Sema siku ya leo muchochee karama zenu. Karama inachobana ichocheaka baba, karama inalalaka, karama inasinziaka, karama za watu, makarama zimeshinda, zimelala, karama za kuhubiri zimelala, karama za maonyo zimelala, karama na ndoto zimelala, karama ya kusema kwa lugha zimelala, karama ya uponyaji zimelala. Mungu atusamee na kutusaidia wapendwa. Mpendwa, amsha karama yako. Unaikala tu nilikuwa naonaka mie. Bana, mimi sionaki te. Si karama ishaisha. Mu miaka ile mimi nilikuwaga naombeaka watu, watu wanaponya. Mpendwa, jiangalie. Muombaji unaombea watu, watu hawapona. Karama yako inalala, karama yako inasinzia sababu ya dhambi. Na kitu kile kinafanya karama inasinzia ni dhambi. Dhambi ndio inafanyaga karama inasinzia, karama inalala na kukua mu distraction na vitu vya ulimwengu, kukua very busy, karama inasinziaka. Mungu anasema muamshe makarama zenu. Ni wakati wa mwisho, hatuna wakati wa kupoteza. Yesu anakuja kuchukua kanisa lake, tutalipwa na selo kazi tulifanya. Mpendwa, Mungu atakuuliza karama alikupatia. Karama alikupatia ni juu ya sababu ya kusaidia kanisa, kusaidia watoto ya Mungu. Hakukupatia karama sababu watu wakujue kama wewe unajua kuomba au wewe unaonaka au wewe unajua kutabiri. Unabakia kwa lugha. Inda base karase itatarasa papa. Unajifariji wewe peke. Tunataka wakati unasema kwa lugha, unasema Mungu anasema, Mungu anasema, lakini leo usemaki. Unabaki tu kujifariji wewe peke, kubaki tu kusema kwa lugha peke yako. Akina kwambia Mungu anasema amsha karama zako. Na wale wenyewe wana makarama, muombe Mungu, Mungu awape karama, Mungu awape karama. Wapendwa, hatuna wakati, umeisha, umepotea, tuko muda mfupi. Yesu anakuja kuchukua kanisa, atakuuliza hizo karama. Alikupa karama ya kuhubiri, hauhubiriagi tena. Kuhubiri hubiri kabisa, sijui wenye uko ndani umeingia mu vitu gani. Maandiko nasema aseme mulianza mzuri munamalizia mubaya. Nani aliwaroga? Mumerogewa. Nani amewaroga mpendwa? Ulianza mzuri, ulikuwa na tabiri mzuri, ulikuwa na ubiri mzuri, ulikuwa na ota mandoto, ulikuwa na leta maonyo mkanisa, ulikuwa na ponya magonjwa. Nani aliwaroga? Nani aliwaroga? Nani aliwaroga? Mulianza mzuri, munamalizia mubaya. Mungu anakasirika wapendwa. Karama za watu zimelala. Watu hawapendi kumtumikia kwa ukweli na haki. Watu wamekuwa busy na vitu vya ulimwengu. Very busy. Utabibeba wapi hivyo vitu kwa mpendwa? Mutabibeba wapi hivyo vitu? Mutabibeba wapi hivyo vitu mpendwa? Yesu anasema anataka kumimina makarama kwa wale watu ambao wana makarama, kwa wale watu ambayo makarama zao zimelala na zina. Unaweza kuwa Mkristo hauna karama, unaishi mkanisa miaka mingi, hau kama unaweza kuwa mkanisa miaka mingi, unaishi Mkristo miaka mingi, hauna hata karama hata moja. Karama wanaziombaka mpendo, haiko kusema mpaka uzaliwe nayo. Karama wanaiombaka. Ye, ni ahadi Mungu alituahidia. Alisema wakati wa mwisho atamwaga karama kwa kila mtu wote mwenye iko tayari. Alisema wanaume, wanawake, watoto, anaita watu wote kwa jumla, wazee. Haijalishi wewe ni pastor, apostle, sijui askofu, haijalishi wewe ni mwombaji wa aina yake, lakini ukiwa tayari mpendo, Mungu anasema anataka kumimina kanisa, anataka kumimina karama. Karama zitashuka kwa kila mtu wote ambaye mwenye yuko tayari kumtumikia, ambaye yuko tayari kufanya kazi yake, ambaye mwenye yuko tayari kujitosha kwa sababu ya kupeleka injili. Ni wakati wa uamusho. Kanisa muamuke, askofu amushe, amuka, manabii muamuke. Mumelala, mumesinzia, karama zimelala, zimesinzia. Mungu atawanyang'anya hizo karama. Mungu atawanyang'anya, zitatoka, zitaenda kabisa, atapatia watu wengine. Utabakia papio. Batabaki tu wanakuita alikuwa mwombaji, alikuwa anaombeaka watu, alikuwa anaponyeshaka, alikuwa analeta maonyo, alikuwa anatabiri, alikuwa na.
Na tusamee. Haijalishi uko nani, munaenda kutafuta banabii. Banabii baniani? Njoo maana leo mko mnaanguka mikono ya mubaya shetani, mikono ya wanabii wa uongo, manabii wa uongo, sababu hamutaki kupokea makarama. Lakini nakwambia mpendwa, ukikuwa tayari kupokea na kuomba hiyo karama ya unabii utaipata. Utaipata mpendwa, hautaenda tena, sababu Mungu aliwaambia kama jinsi nikwambia Yoeli, watu hawataenda tena kwa Samueli. Watu hawataenda tena kwa Moize. Watu hawataenda tena kule kwa Elia kule, hapana. Akasema mie wakati wa mwisho, sikia, shuka mpaka mwisho mpaka 2 na 32. Anasema wakati wa mwisho ndio huyu tuko, ni wakati wa mwisho, wakati Yesu anakuja kuchukua kanisa lake, wakati ambayo Yesu anatafuta watu watamtumikia kwa ukweli na haki, watu ambayo Mungu atamwanga karama ndani yao, watu ambayo Mungu atamwanga karama zitaona za kuona, kuonesha kanisa muda ambao tuko emo, kuonesha kanisa tunasimama wapi, tunakanyaga wapi. Anataka kuamsha kanisa ya watu wataleta katika neno na kuhubiri, karama za kuhubiri, mahubiri katika mahubiri ya ukweli, kuonesha watu dhambi, kuonesha watu hata kama ni wakati wa mwisho, kuonesha kama watu ni siku tunafika wakati wa mwisho. Kwa waleta tete mahubiri, kwa sababu neno la Mungu limekauka. Neno la Mungu limekauka, neno la Mungu limesinzia, neno la Mungu wamelitwist, neno la Mungu, neno la Mungu, neno la Mungu limepotea, limeisha kabisa. Sasa Mungu anataka kuleta makarama ya watu watahubiri kwa ukweli na haki, watu wenye watahubiri juu ya kuja kwa Masia, watu wenye watahubiri juu ya kuacha dhambi. Haleluya! Mungu anataka kuleta watu wa makarama ya kusema kwa lugha. Hapana, hiyo lugha tuko tunasikia kukanisa, lugha ya uongo, lugha ya shetani, lugha ya shetani ameleta mkanisa, amejitengenezea. Tunataka Yesu Kristo anataka kuleta makarama, watu watasema kwa lugha ya ukweli na haki, watu watatabiri, watu watasema Mungu anasema. Haleluya! Oh Yesu Kristo. Wakati wa mwisho huyu Mungu anataka kuleta karama za uponyaji zenye watatenda miujiza na maajabu. Karama ya watu kuponya ni kusema kwa jina la Yesu na mapepo inakimbia, ni kusema kwa jina la Yesu na magonjwa inaponya, ni kusema kwa jina la Yesu na vipofu vinaona, bafu wanafufuka. Hapana miujiza, miujiza uongo ya siku ya leo ya kudanganya watu. Hatutaki hiyo miujiza. Mungu anasema hataleta miujiza, hatutaki miujiza ya mafuta, hataleta miujiza ya kupakala watu mafuta, hataleta miujiza ya akaseme mpaka uponye ulete mihivi na hiki ulete kila hiki. Hapana. Mungu anasema anataka kumwanga makarama za batu wenye bataombea tu batu kwa jina la Yesu Kristo, na magonjwa naponya na watu wanafufuka wafu. Oh Yesu Kristo Bwana majeshi anataka kuleta maonyo, maonyo na mandoto, karama za manyonyo, karama za mandoto. Mungu akutuonesha wakati tuko emo, muda ambao tuko emo, wakati tunafika, njoo anataka kumimina, tuoneshe tunaenda wapi, kanisa inaenda wapi, dunia inaenda wapi, sababu batu banalala banasinzia. My people are perish because of lack of knowledge. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Mungu anaona watu wake wamepotea, wamekuwa mbali, sababu hawana wa maonyo ya ukweli, sababu hawana unabii, sababu watu wangu hawafanyi tena miujiza, watu wangu hawaponyi tena. Leo aende kwa nabii fulani, yende kwa nabii huyu, yende kwa mtumishi huyu, sababu hakuna uponyaji tena wa ukweli, haukuwagi tena uponyaji wa jina la Yesu Kristo hakuna. Ni uponyaji wa mafuta, ni uponyaji wa maji, ni uponyaji wa kupanda mbegu. Mungu atuhurumie. Uponyaji wa kupanda mbegu, maana yake kama upandi mbegu hautapona. Oh Yesu Kristo Bwana majeshi. Mungu anasikilia huruma wa masikini. Asema Mungu wangu, ba masikini sasa Mungu we, kama hawana franga watapona. Mungu atusamee. Mungu anataka kupatia makarama za bure, free. Oh Haleluya. Free of charge. Free of charge. Mungu anataka kuleta uponyaji free of charge. Mungu anachoka na kuona gisi tunadanganyiwa. Leta mafuta, leta kuku, leta nini, leta, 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 panda mbegu. Mungu anachoka, anasikilia watu wake huruma. Sasa anasema sasa mimi nataka kumwanga makarama za uponyaji kwa wale wenye watakuwa tayari kuupokea, juu ya kwenda kuponya watu, ya kupenya kuponya watoto yangu, ya kwenda kuponya watumishi yangu, kuponya watu yangu wanafungwa. Magonjwa zinaangamiza watu, magonjwa zinacho. Baba Mungu we, Mungu wangu wapendwa, Mungu anasema Mungu, muwe tayari tu, muamshe kipaji yako, amusha kipaji yako mpendwa, arumusha karama, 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 amusha karama, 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 karama zimelala. Karama, shetani amelalisha karama za watu. Watu wamelala wamesinzia, watu wamelala wamesinzia. Karama zimelala sababu ya zambi, karama zimelala sababu ya matamaa, karama zimelala sababu ya vitu ya kupenda vitu vya dunia. Karama zimelala, zimesinzia. Mungu anasema tuamshe makarama, muamshe karama, ni wakati wa mwisho. Atakuuliza mama, ile karama alikupatia, ile karama ya kuona, ile karama ya kusikia, ile karama, zile karama zote zile alikupatia, Mungu atazikuuliza siku moja. Alisema mimi nitawalipa selo kazi mutafanya, tutalipiwa na ile yenye tutafanya. Mpendwa, unachunga nini? Unaikala miaka mingi mkanisa, hauna hata karama hata moja, hata karama hata moja. Unachunga mpaka wakuombee, unachunga mpaka nabii akuye, wende utafute manabii, unachunga mpaka Yesu Kristo Bwana majeshi. Karama zitapewa kwa kila mtu, ni ahadi, ni gifti. Bana Mungu alisema nitapatia kila mtu wote mwenye iko tayari. Ukisoma maandiko ya Yoeli, watu wanasema tu ni Roho Mtakatifu. Hapana, Roho Mtakatifu anakuyaka na karama na makarama. Roho Mtakatifu ataikala tu, akiye kufanya nini kwako tu? Ni kusema tu kwa lugha, lugha yenye itakufariji tu wewe peke. Hapana. Roho Mtakatifu hatakuya tu kuletea tu lugha, kuendelea kusema kwa lugha wewe peke. Roho Mtakatifu atakuya kutumia kama chombo chenye itasaidia watoto yake. Atakuya na makarama yetasaidia kanisa, yenye itasaidia society tunaikala, yenye itasaidia watu wabiko mugiza, watu watoke mugiza, watu wakue munuru, baache giza. Mungu atusaidie na Mungu akurumie mpendwa. Karama ulikuwa nayo inasinzia. Omba karama yako mpe, chochea karama yako kuanzia leo. Chochea karama yako, ichochee iwake moto, ili tupeleke injili, ili tulete sasa, tulete revival, watu waamuke, wenye wanalala walamuke. Ulikuwa na karama ya kuimba, hauimbaki tena. Oh, Mungu akurumie mpendwa. Sawa, walikukwaza kukanisa, ndio maana ukaacha. Sikia nikwambie, rudi katika karama yako, karama ya kuimba. Ulikuwa na karama ya kuimba, leo hii karama ya kuimba shetani ameikamata, ameiteka manyara sababu ya dhambi. Watu wengi shetani amewapeleka zile karama zao za kuimba sababu ya dhambi. Umeingia dhambi, umejaa ndani, yani umedumbukia. Karama shetani anaitumia. Shetani atumia kitu chenye mtu ana nacho. Ana kitu shetani mpendo. Sikia niwaambie wapendo, shetani ana kitu wa kuumbaka kitu. Kitu chenye shetani aliumbaka ni kibongo tu. Shetani akuumbaka karama. Shetani anatumia kile kitu cha ulikuwa nacho. Ndio maana unaona watumishi ya Mungu leo balikuwa wanafanya kazi ya Mungu mzuri. Shetani anamfuata yule mtumishi wa Mungu, anamwambia, anapita anatumikisha kile kile chenye alikuwa nacho, ndio shetani anatumia. Unakia kutana mtu alikuwa na karama ya kutabiri. Shetani ukimpatia nafasi, mtumishi anampatia nafasi, anapita anakamata ile karama yake ya kutabiri juu ya kudanganya watoto ya Mungu. Mungu aturumie. Shetani akumbaka kitu, au ana kitu na hata kuwaka na kitu, lakini anatumia kile chenye Mungu alikupatia. Yo, njoo bwana nakutanaka. Watu biko wanatabiri akina na Roho Mtakatifu. Watu biko nasema kwa lugha akina na Roho Mtakatifu. Watu biko wanaombea magonjwa na wana Roho Mtakatifu. Yo, Mungu aturumie. Mungu atusaidie. Siku ya leo nakwambia mpendo, amsha karama yako, amsha karama yako, chochea karama yako. Kama sio hivyo, Mungu anasema atakunyang'anya karama yako.
Utajanganiwa hiyo karama, atapatia watu, sababu Mungu anachoka. Amechoka kungoja wanadamu, anatusubiri kungoja wanadamu. Wanadamu munamfanya Mungu njoo angoye, angoye bangoye mwei, angoye we njoo fanye karama. Ase mpaka siku ndakufa, njoo siku ndaona ndakuwa mzee, yo njoo tafanya ile kazi Mungu alikuitia. Mungu aturumie. Mungu anasema, Mungu we, Mungu anasema karama zenu ziamke, muamshe. Lazima tuamshe karama ya watu wanalala. Watu wanalala wanasinzia sana sana, watu wa Bulaya munalalisha makarama zenu. Mulikuwa wakati ulitoka Afrika ukamwaidia ka Mungu, nikikuenda kufanyia kazi yako, ukinileta Bulaya kutumikiaka, ukinileta Bulaya kufanyaka hivi, unafika Bulaya unakuwa very busy, muna relax, muna relax, karama yako inalala, imesinzia. Mungu anakuchunga, anakuchunga mwaka mmoja, mwaka mbili, mpaka miaka 10, anachoka. Sasa hiyo karama ataikunyang'anya. Nakwambia atapatia mtu mwingine mwenye iko tayari, mwenye iko tayari kuipokea. Tutapokea. Mimi nitawanyang'anya makarama zenu zote. Kama muzitaki kuzitumikisha, nitawanyang'anya mpendwa. Nitaomba Mungu awanyang'anye makarama zenu zote, azilete kwangu. Kama ni za kuona nione, kama ni za kusikia nisikie, kama ni karama za kuponya magonjwa, nitamuomba Mungu anipe karama za kuponya, ili watu wapone, watoke kumikono ya shetani, ili watu wafunguliwe, watoke muprizo ya shetani. Kama mutaki hizo karama mpendwa, nakwambia taomba. Watu hawapendi kumtumikia Mungu, hamtaki kumtumikia Mungu, mumelalisha makarama. Mungu anawapatia pumzi ya uzima. Akitaka kubeba kwa kapumzikako mpendwa, ni kudakika kuminiti, na hiyo kazi na kufanya very busy. Usimtumikie Mungu kwa ukweli na haki. Oh Yesu Kristo, Mungu ahurumie. Hurumia kanisa lako Yesu Kristo. Hurumia watoto yako Yesu Kristo. Hurumia watumishi yako Yesu Kristo. Hurumia wale watu uliwaita kwa kufanya kazi yako kwa ukweli na haki Yesu Kristo. Hurumia manabii Yesu Kristo. Hurumia maaskofu Yesu Kristo. Hurumia waombaji Yesu Kristo. Hurumia baba Yesu Kristo, hurumie Yesu Kristo Bwana majeshi. Mungu anasema muamshe makarama. Mungu anasema muamshe makarama. Mungu anasema muamuke baba. Muamuke, muamuke, muamuke. Mumelala, mumelala, mumesinzia. Na sio wakati wa kulala. Tunafika wakati wa jioni, tuko wakati wa usiku, sio wakati wa kulala, sio wakati wa kusinzia, sio wakati wa kubakia muma distraction. Hamuoni gisi ulimwengu umekuwa, hamuoni dunia gisi naenda, hamuoni gisi mataifa inakuwa. Mungu anasema ni wakati wa jioni, tuko jioni, jioni naingia, ni usiku kwanza, sio hata jioni na usiku. Mungu atusaidie. Anasema wakati wa mwisho, mbele ya jua, mbele ya jua kuzimika, mbele ya jua na moshi. Oh Mungu wangu, anasema ataamsha vipaji vya watu. Nani atamtumikia Mungu? Nani yuko tayari kumtumikia? Yeye pekee anasema katika maandiko, anasema ni mtume nani kwa sababu yetu. Watu wako tayari kumfanyia kazi yake, watu wako tayari kumtumikia. Watu wametupa, wamemwacha Mungu, wamempa mgongo, wamempa mgongo. Watu hawamtumikii kwa ukweli na haki tena. Watu hawamfanyia kazi yake kwa ukweli na haki tena. Watu wamekuwa mbali na kuambatana na vitu vya dunia, na kuambatana na vitu ya dunia, mali ya dunia, nasa za dunia. Lakini Mungu anasema siku ya leo, amusha kipaji chako mpendwa, amusha karama yako ilamuke, amusha karama. Na kama una karama, omba Mungu akupe karama, omba Mungu akupe karama, omba Mungu akupe karama. Haleluya! Kazi ya Mungu utaifanya bila karama. Kanisa utasimamisha bila karama. Uombaji wako utaufanya bila karama. Mungu atusamee na tuhurumie. Basi tuombe. Mungu Baba, naenda kuombea Baba Mungu wangu mfalme, tuhurumie, utusamee dhambi zetu, tuhurumie Baba. Karama zako Baba tumezilalisha, tumezilalisha Baba, sababu ya dhambi, sababu ya vitu vya dunia, vitu ya mataifa. Oh Yesu, tuhurumie, tusamee. Baba hurumia huyu mama, alikuwa muombaji, alikuwa anaonaka onaki tena, alikuwa anaomba, alikuwa analeta mandoto, alikuwa analeta maunabii, alikuwa analeta ufunuo, alikuwa anahubiri watu ahubiri tena. Oh Yesu, mhurumie, msamee. Ona huyu mama baba yangu anapiga magoti siku ya leo, anaomba Mungu msaidie tena, mulamushe karama yake. Anakuya tena mbele zako, najitosha, anakuya mbele zako tena, msaidie Mungu akutumikie.
Munjia kweli na haki tena, muvalishe nguvu Baba, muvalishe karama tena, na mwenye ana karama mupe karama Baba. Hurumie watumishi yako, hurumie kanisa lako, hurumie maaskofu, mapastere, hurumie waombaji, watumishi yako Baba, utusamee, uturumie Mungu Baba. Tuko tayari kupokea makarama zako, tuko tayari kutumikia katika njia ya kweli na haki, tuko tayari Yesu kuleta umama, kuleta revival, tuko tayari kuleta uamusho wakati wa mwisho Bwana Yesu Kristo, Bwana majeshi. Hurumia huyu mama Baba. Yesu Kristo turumie, utusamee kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wa maisha yetu, tunakushukuru, tunasema amen.